Haleluya! Ili mwanamke atolewe kwenye pua ya nguruwe na kuwekwa mahali anapostahili, kinachomtoa pale ni akili.
Yes.
Akili ya Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke asiye na akili hawezi kukwepa kukata tamaa.
Amen.
Hawezi kukwepa kulaumu watu. Hawezi kukwepa kuchoka. Hawezi kukwepa kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Haijalishi umeolewa au hujaolewa.
Mhm.
Mimi naweza kuwa mchungaji kabla sijaolewa.
Ni sawa.
Haleluya.
Amen.
Nimekuwa na Kristo kabla sijaolewa.
Ndio.
Nimekuwa na Kristo tangu ninasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
So ninamwongelea Mungu ambaye ninamjua kutokea hivi.
Mm.
Usio ukasema kwamba imetokea tu bu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mwanamke ambaye umekuja mahali hapa jioni ya leo, lazima uamue kuichukua akili ya Mungu na kuiweka hapo.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili ya Mungu inaondoa upumbavu.
Mhm.
Akili ya wanadamu inaondoa ujinga. Na kinachoisumbua dunia sio ujinga mpaka sasa.
Mhm. Ndio.
Kinachoisumbua dunia ni upumbavu. Akili ya darasani yaweza kuambia ya kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini akili ya darasani haina nguvu ya kufanya usivute sigara.
Mm.
Si unanielewa?
Amen.
Akili ya darasani inaweza kuambia kwamba ukimwi ni unaua, lakini akili ya darasani haiwezi kutoa kwenye zinaa.
Mm. Mhm.
Haleluya, watu wa Mungu. Nasema haleluya.
Amen.
Lakini kwa akili ya Mungu ambayo inaondoa upumbavu.
Mhm. Sawa.
Wasomi wanahitaji akili. Unaweza kuwa profesa, wewe uko deep na mambo ya afya na bado unakufa kwa kunywa mapombe makali.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mhm.
You know, lakini upumbavu hautolewi na degree, hautolewi na masters, unatolewa na neno la Mungu.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu sura ya 2 na mstari wa 9.
Mm.
Mke wa Ayubu. Ayubu akipitia mapito makali.
Mm.
Mali zimepotea zote. Watoto wamekufa wote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Ayubu alikuwa watoto wazuri.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini walipotea wale, Biblia inasema alipewa watoto wanawake wazuri zaidi ya wale.
Mhm.
Mhm.
Akiwa anapitia mapito makali na magumu, sio tu kwamba mali zimeondoka na watoto wameondoka, mwili wake umejaa majipu mwili mzima.
Mm.
Ushapata mtoki mmoja, mtu wa Mungu. Yoga au da, huku ndo kwenyewe.
Mm.
Huku ndo headquarter, kule baridi kwetu sisi hatujui.
Mm.
Kipele kimoja tu, mtu wa daa hapa ana homa.
Mm.
Ana homa kali. Yaani hawezi ajigusi, asogei na familia inaelewa.
Mm.
Mwanaume alikuwa na majipu mwili mzima.
Sawa.
Mwili mzima. Hajui akae, hajui asimame, hajui afanye chochote.
Mm. Mm.
Ana mke ambaye anategemea sasa ndo kabakia, atoe faraja. Anaweza asitoe uponyaji, lakini atoe faraja kwamba mume wangu, majipu utapona.
Mhm.
Naona kama hili lishaanza kukauka. Ndio kuna wakati unakaa na mgonjwa unamwambia kama naona kama lishaanza kukauka, lakini wewe mwenyewe unajua unachokiongea. Katika hali kama ile, mke wake anakuja anamwambia, Ayubu, bado utaendelea kushikamana na Mungu wako.
Na Mungu wako.
Ayubu, mkufuru Mungu ufe niolewe. Kwa ufupi ndio maana yake ilikuwa ndio hivyo.
Ndio.
Kwa sababu upo hapa nitashindwa.
Mm.
Ayubu, mkufuru Mungu ufanyaje? Ufe. Ayubu anamjibuje? Hebu tusome kwanza. Ayubu 2:9 tusome na 10.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Aha.
Umkufuru Mungu ukafe.
Sawa sawa. Ehe.
Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akamwambia mke wake, sio kama wanaona kama wanawake wajinga.
Mm-mm.
Anaambia unanena kama wanawake wapumbavu. Je, Mungu atupe mema tu siku zote?
Mm-hmm.
Baba anasema katika Ayubu sura 1 mstari wake 1 mstari wa mwisho kabisa.
Mm.
Anasema katika mambo hayo yote Ayubu hata kumnena Mungu pumbavu, hata kumwaza Mungu pumbavu.
Mm. Kumwazia
Alikuwa kitu kingine.
level kubwa.
Alikuwa kitu kingine.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Amen.
Bible inaongelea kwamba huyu mama angekuwa na akili ya Mungu iliyokuwa imetuama kwenye akili ya Ayubu, asingeongea huu upumbavu. Haleluya, watu wa Mungu. Nasema haleluya. Kwa sababu akili ya Mungu inakupa kuona kama Elewana watu wa Mungu. Haleluya. Ayubu ile hali pekee sio kama alikuwa anaipenda. Amefiwa watoto wote. Leo kuna msemo unatumika sana makaburini. Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Bwana
Lakini huo msemo alimsema Ayubu akiwa anamaanisha. Akiwa anamaanisha alichokisema ya kwamba ni Mungu amenipa, ni Mungu amechukua. Hata kama anaongea kwenye maumivu, lakini hakuruhusu kinywa chake kiongee ubaya kwa habari ya Mungu. Haleluya. Huko mwanamke unanielewa? Waweza kuuza ndugu yako pembeni, unamuelewa pastor kweli?
Anaelewa.
Akujibu, Yesu mwambie akujibu kabisa.
Anaelewa. Naelewa. Naelewa.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Mambo yote ambayo yako duniani hapa, majibu yako kwa Mungu. Yako kwa Mungu. Nyakati tulizofika, imefika pointi ambayo hata hospitalini ukienda tena kuna mgonjwa akimuona anakupa mbele kwenye maombi, anakunong'oneza. Ni nyakati ambazo